Niwatoe hofu kwamba tarehe zile za kupiga kura hakutakuwa na vurugu yoyote. Tokeni kwa wingi, kapigeni kura. Vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema kuilinda nchi hii, na mimi ndio amiri jeshi mkuu nayesema hapa. Tumejipanga vyema kuilinda nchi hii. Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Naomba watu tokeni, amshaneni, kapigeni kura.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, hii video alikuwa anawajibu wale ambao wanazungumzia swala la maandamano Oktoba 29. Anakuambia kwamba yeye kama amiri jeshi mkuu na jeshi lake wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba ulinzi utakuwa imara na Watanzania waende wakapige kura. Bila shaka anatuma jibu kwa wale wote wanaohamasisha kwenda kwenye maandamano ya Oktoba 29. Yeye anakuambia kwamba amejiandaa vyema na jeshi la polisi na jeshi la ulinzi Tanzania limeliko imara kwa ajili ya kulinda amani ya Watanzania hususan kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29. Bila shaka hili swala la maandamano limewagusa kweli kweli, limewafikia. Kwa mara ya kwanza limeshuhudia tensheni kubwa ya nchi kwenye swala ya maandamano. Ndio maana kama president lazima asimame azungumze na Watanzania kuliweka sawa ili kuondoa hofu, lakini hali ilivyo ni kwamba Watanzania wengi wamekubaliana na swala la maandamano, ndio maana viongozi wanasimama na kutoka hadharani. Tumeona hata jeshi la polisi mkoa wa Tabora limetoa statement kuhusiana na kilichokuwa kinatakiwa kuandamana na majaji waamini mawakili waliotakiwa kuandamana huko, limewakatalia kwa kitaalamu kwa sababu ya kusema kwamba kutakuwa na kampeni. Bila shaka tuendelee kufuatilia chaneli yako pendwa ya MCD Sports Zone ili uendelee kuzipata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali ya ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili hadi pale tunaziweka taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali uzipate kwa urahisi zaidi.